Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini Tanzania, Mheshimiwa Angela Kairuki amesema hayupo tayari kufanya kazi na watendaji wa wizara hiyo ambao watabainika kwamba wao ndio chanzo cha migogoro ya ardhi na kushiriki katika vitendo vya rushwa. Akizungumza na watendaji wakuu wa wizara hiyo leo, Mheshimiwa Kairuki akiwa ameambatana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amesema migogoro ya ardhi sasa inahitajika kumalizwa kwa ushirikiano kati ya wananchi wa eneo husika na wizara hiyo, na isibainike kwamba migogoro hiyo imekuwa ikichangiwa na baadhi ya watendaji wizarani hapo.
Tunazo taarifa, watu wengi wamekuwa wakileta maombi ya hati, unakuta kumekuwa na ucheleweshaji na uzungushaji wa hali ya juu. Inawezekana kuna zingine zinatolewa kwa wakati, basi tuangalie kwenye client charter yetu tumejipangaje katika kutoa huduma na tupunguze siku ambazo zinatumika katika utoaji wa huduma kwa kadri inavyowezekana. Tukajitake stock, tufanye mapitio ya namna tunavyotoa huduma zetu, tujiassess gaps ziko wapi, ni nini tunaweza kuboresha kwa siku hizi tulizopo hapa kwenda mbele. Sitarajii mimi, milango yangu iko wazi, niko tayari kila siku kuonana na wananchi, na ikitokea kuna mtu amefanya makusudi kuchelewesha kwa sababu zisizokuwa na msingi, kwa kweli nadhani kazi itakuwa ngumu.
Transformation ambayo tumeifanya on the human resources tangu tumefika hapa na mwenzangu, kuna wengi sana, watumishi wengi sana tumewafukuza na wengine bado huko nje ya system wanasubiri hatua zao za kinidhamu zishughulikiwe. Mimi mheshimiwa, nikuhakikishie sivumilii mtu mbabaishaji kwenye wizara hii na asiyezingatia maadili ya utumishi wa umma.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC limesema kuwa ndoa za utotoni nchini Tanzania zimeendelea kuleta athari katika jamii nyingi za Watanzania, huku sheria ikiendelea kukaa kimya na serikali pia. Akiongea leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili ndoa za utotoni uliowashirikisha wadau mbalimbali, mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba amesema kuwa jambo hilo ni la muhimu kujadiliwa na wote ili kuwanusuru wasichana hapa nchini wanaoathirika na ndoa za utotoni.
Baada ya kuolewa wengine wanapata matatizo katika uzazi na matatizo ya fistula, kuna wengine vifo, lakini pia kuna watoto ambao wanashindwa kumudu masuala ya ndoa, kwa hiyo ndoa zinavunjika wakiwa wadogo bado. Wengine wanafiwa katika umri mdogo, wanakuwa ni wajane, lakini watoto, unakuta mtu ana miaka 16 ni mjane, anaingia katika shida ya kuanza kulea watoto peke yake, wengine wanafukuzwa na ndugu. Kwa hiyo hizo zote ni athari, na athari, wanakosa elimu kwa vyovyote vile. Unakuta wengi wanaweza kuwa hata wakumaliza shule ya msingi, wengine wamemaliza shule ya msingi hawakuweza kuendelea. Kwa hiyo unakuta wanakuja kuwa ni wamama ambao wenyewe hawana elimu, lakini inabidi walee watoto. Kwa hizo ni athari kubwa kabisa zinazowapata watoto wanaolewa katika umri mdogo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO limekiri kuwakosesha wateja wake maji kwa takriban siku moja na masaa kadhaa bila taarifa, na kueleza kuwa ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, mkurugenzi mkuu wa DAWASCO Mhandisi Jackson Midala amesema kuwa wanakiri udhaifu na kuahidi kushughulikia tatizo hilo mapema, na leo hii maji yataanza kupatikana.
Tuwaombe radhi kwa usumbufu uliotokea, lakini sababu yake ilikuwa nje ya uwezo wetu. Na kwa kuwa hii ilikuwa ni mara ya mwisho ya kuzima mtambo kwa kazi hizi, tunachotarajia sasa ni ukamilishaji wa kazi yenyewe ambayo imebaki kilomita 3 ili tuweze kuongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 182 hadi lita milioni 270. Tuna imani mpaka mwisho wa mwezi huu wa pili atakuwa ameshamaliza kazi, na huenda baada ya mwezi wa tatu matatizo yatakuwa basi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.